Kupitia mkutano huu nataka niwasihi waheshimiwa mawaziri kwamba wekeni mikakati ya kulinda na kuhifadhi maeneo muhimu ya bahari, mito na maziwa ambayo yanakabiliwa na hatari ya kimazingira. Tunao uharibifu wa mazingira unaenda kwa kasi sana kwa sasa. Na jana tulikuwa jijini Dodoma kwenye mkutano mkubwa kabisa wa kutafakari namna ya kusimamia uhifadhi wa mazingira hapa nchini. Naamini mikakati hii ikitekelezwa kwa nchi wanachama zote 79 tutakuwa tumepata mafanikio makubwa, na hasa kwenye sekta ya uvuvi. Mheshimiwa Waziri, andaeni utaratibu wa pamoja wa kuwekeza katika tafiti za kisayansi na teknolojia ambazo zinahusiana na bahari, maziwa, mito na shughuli za uvuvi kwa lengo la kuboresha mbinu za uvuvi na usimamizi wa mazingira kwenye maeneo haya. Hizi tafiti za kisayansi na teknolojia zitatuwezesha kuimarisha uwezo tulionao wa kitaaluma na kiufundi kwenye nchi wanachama kupitia mafunzo na semina za kitaaluma ambazo tutakuwa tunaziandaa na kuzipeleka kwa wadau wetu. Serikali imeamua kujenga bandari ya kisasa ya uvuvi huko wilayani Kilwa mkoani Lindi, kusini mwa Tanzania. Na uwekezaji huu mkubwa unafikia takriban shilingi za Tanzania bilioni 286 sawa na dola za Kimarekani milioni 114 zinajenga bandari hiyo. Ujenzi wa miundombinu hii utaharakisha shughuli za uvuvi baharini na hasa kwenye maji ya kina kirefu. Lakini ujenzi wa bandari hii utaongeza upatikanaji wa samaki kwa ujumla na kuongeza mnyororo wa thamani kwenye ukanda wetu huu ambao unategemea bahari. Lakini vile vile serikali inawawezesha makundi mbalimbali wakiwemo wanawake, vijana ambao ni wavuvi wadogo kupitia programu maalum za mikopo yenye masharti nafuu kutoka kwenye taasisi za kifedha. Mikopo hii inawaleta pamoja vijana na wanawake na makundi yote yanayojishughulisha na uvuvi kuendesha shughuli za kiuchumi kwa mazingira rahisi, na ndio kwa sababu sasa tunaona idadi ya washiriki kwenye uvuvi imeongezeka. Na hayo ndio malengo ya umoja wetu huu ambao leo tunakutana hapa jijini Dar es Salaam kuzungumzia maendeleo yetu.
Tutapata fursa ya kujadiliana na kukubaliana juu ya mikakati ya kuhakikisha kuwa uvuvi mdogo, yani small scale fisheries, ambao ndio chanzo cha kipato kwa idadi kubwa ya watu waliopo katika nchi hizi za OACPS, unaboreshwa kwa kuweka mazingira wezeshi kwa wavuvi, ikiwemo upatikanaji wa mitaji, teknolojia za kisasa, masoko na miundombinu. Pia tutaweza kuangazia changamoto zinazotishia ustawi wa rasilimali za bahari na uvuvi, zikiwemo athari za mabadiliko ya tabia nchi, uchafuzi wa mazingira ya bahari na uvunaji ulio.